Karibu. Karibu.
Chief of sinners, though I be, Jesus shed his blood for me. Die that I may live on die, die that I may never die. As the branches to the vine, I am his and he is mine. Oh, the eye of Jesus' love, higher than the heaven above, deeper than the deepest sea, lasting as eternity. Love that found me wondrous God, found me when I saw him not. Chief of sinners, though I be, Christ is all in all to me. All my want to him alone, all my sorrows are is gone. Safe with him from earthly strife, is a sinner in the light. Chief of sinners, though I be, Christ is all in all to me. All I want to be my Lord, all my sorrows are is gone. Safe with him from earthly strife, he sustains the hidden light.
Amen.
Praise God.
Amen.
So, sisi ndio wenye dhambi wakuu, lakini Mungu akajitoa, Yesu akajitoa ili kuja atufie. Na kama vile tawi lilivyo kwa mti, ndivyo sisi tulivyo kwa Yesu, that hatuwezi tukaishi bila kushikamana na Yesu. Unaelewa?
Maranatha. Nami pia niko hapa niweze kuwaelezea stanza ya pili ambayo tunaweza kuimba, ambayo inaelezea kwamba upendo wa Mungu ni mkubwa ama uko juu kiasi kwamba umepita mbingu, na inaendelea kusema upendo wa Mungu yani umepita hata kimo za maji, uko chini zaidi ya maji, na upendo wa Mungu unaishi forever ama unaishi milele, na kwamba huo upendo ndio uliweza kutafuta wakati ambapo tulikuwa kwenye dhambi. Wimbo ambao tulikuwa tunaimba hapa pia ndio huo wimbo tu wa Kiingereza ambao unasema ni upendo wa Mungu ambao umetutafuta na ukakutafuta kutoka kwa dhambi mpaka ukakuja mahali hapa. Amina.
Pia paragrafu ya tatu ya wimbo ambayo inatuambia Yesu ndiye kila kitu ambacho nahitaji, na anajua mahitaji yangu yote, anajua machungu yote ambayo napitia, na yeye ndiyo kimbilio, na yeye ndiye kimbilio wakati kivumbi kinavuma duniani na kuficha uhai wa maisha yangu. Maranatha, asante. Nataka tuweze kuomba. Baba wetu na Mungu wetu naye kama mahali pa juu zaidi, tunakusifu, tunakushukuru, tunasema ni asante, jina lako litukuzwe. Tusaidie tunapoenda kuingia katika neno lako, tuweze kukuona kama Mungu muumbaji, God the designer, na tusiweze kuona God the dictator ama Mungu wa dunia hii ambaye ni katili na anaabudiwa na Wakristo wengi duniani. Ombi letu niweze kuzungumza na kila mmoja wetu na tuweze kuona utukufu wako uking'aa maishani mwetu, sababu uliamua kututafuta wakati hatukufaa kutafutwa, ama wakati ambao hatukuwa na dhamana ya kutafutwa. Na sasa wakati ambao Baba umetupea ni muda mfupi wa kuweza kufanya upatanisho na wewe, kwa sababu tumekuwa wapotevu kwa muda mrefu. Ombi letu ni uzidi kutufundisha na kutuvuta karibu na wewe kupitia uwezo wa damu yako iliyomwagika msalabani. Zungumza na kila mmoja wetu tunapoanza kipindi hiki katika jina la Yesu tunaomba pamoja na kuamini. Amen. Siku ya jana tuliweza kuanza somo letu na hii ni sehemu ya pili ya Sunday ya jana, haki ya Mungu, the justice of God. Na tukaweza kuona katika dunia ambayo tunaishi tuko na kuelewa kwa Mungu mara mbili, kama Mungu muumbaji ama Mungu God the designer, na pia kuna Mungu mwingine anaabudiwa dunia hii ambaye anaitwa God the dictator. Na tukaweza kuona mambo kadha wa kadha. Tukaanza na kitabu cha Isaya 55 mstari wa 7 ambao ningetaka tuweze kuzidi kusoma. Mungu ambaye alisema, if the wicked turn away from his sin, I will freely, freely, freely pardon. Na tukasoma kitabu cha Mathayo 18:11 ikatuambia, inasema nini msomaji? 11, 18, 11. Kuna mistari tunapozidi kusoma hili somo hufai kusahau.
Nasema, kwa maana Mwana wa Adamu alikuja kukiokoa kilichopotea.
Inasema, kwa maana mwana wa Adamu alikuja kukiokoa kile ambacho kilikuwa kimepotea. Kwa hivyo tukaona nia ya Mungu ni kuokoa mwanadamu ambaye tayari alikuwa amezama dhambini, na nikaweza kuonyesha video tofauti za dunia hii, jinsi ambavyo dunia inatenda haki, na tukaweza kuangalia pia wakati taifa la Kenya lilikuwa linabomiwa na magaidi, na tukaona magaidi walikuwa wanasema wanatekeleza haki kulingana na Mungu wao. Na sasa tukaweza pia kumuona rais wa taifa la Kenya akizungumza akisema ni haki kuwavamia magaidi na kuwaua, sababu pia wao waliwaua. Na tukaona pia kuna wanafunzi wa Yesu walikufa vifo vya shinda, na waliowaua walidhani wanatenda haki, yani wanatetea dini. Kwa hivyo kwa mfano mtu ambaye anaitwa Paulo alikuwa anaitwa Sauli, alikuwa anawaua wao wote ambao walikuwa wanakiri Yesu ni mwana wa Mungu na amekufa na amefufuka na ameenda mbinguni. Kwa hivyo kulingana na Paulo, ukipatikana ukinena maneno hayo ulikuwa unatenda dhambi, na hivyo basi alikuwa anaongoza kuuawa kwake. Na tukaona Sauli kwa mfano, ukimwendea umuulize Sauli, unajua kuwa Kristo ni vibaya? Angejua ni vibaya ama alikuwa anasema anatetea Mungu wa mbinguni? Huo wakati alikuwa anatesa wa Kristo, alikuwa anasema anatetea nani? Kwa kuwaua akina nani? Wanafunzi wa Yesu, sababu aliamini kile wanahubiri ni uongo. Kwa hivyo tukaweza kuona kuna imani nyingi duniani kama vile, lakini baadaye Paulo alipobadilika, Sauli alipobadilika akawa Paulo, akaja kuelewa kumbe ile imani ilikuwa nayo ya kuangamiza maisha ya watu, nikidhani natolea Mungu ibada, kumbe iko ibada ya kweli. Na pia Yesu akasema siku zitakuja watu wataanza kuua wengine wakidhani natolea Mungu ibada. Si ya kwamba watu wanaua watu wakisema ni shetani wanatolea ibada. Hapana, wataua watu wakidhani ni Mungu wa mbinguni wanatolea ibada. Na tukaona haya yote yanatendeka kwa sababu wanadamu walishindwa kuelewa misingi ya serikali ya Mungu. Na tukaona ni wapi hii shinda iliweza kuingilia. Ni wakati Constantine aliconvert. Na aliconvert mwaka gani? Mwaka wa 312 Constantine alipoconvert akawa Mkristo na akiwa mtawalaji wa Rumi, akaweza kuunganisha serikali na dini, na misingi ambayo ilikuwa inatawala ndi serikali ikaja kutawala pia dini. Na nikawapea mfano na nikatolea huu mstari ambao Constantine wale ambao walikuwa ni Wasaidizi katika utawala wake walikuwa wanaenda wanatunga sheria, na anakuja Constantine anaweka legal restriction ambazo tuliweza kuona kuweka misingi ya kukandamiza wengine ni kuvunja maandiko, na tukaona kitabu cha Warumi 14 mstari wa 5 ukatuambia nini? Let every man be persuaded with his own mind. Msomaji, hebu tusomee hiyo maandiko. Inasema kila mtu athibitike katika akili yake, usifuate kitu ambacho hujathibitika. Kila mtu afuate kile ambacho amethibitika katika akili yake.
Nasema
Na tukaona mwandishi mmoja wa historia ambaye anaitwa Eusebius. Eusebius ni mtu ambaye alichunguza sana historia ya Wakristo, akaandika akasema ya kwamba when Constantine converted the monarchy in heaven and been transformed to a monarchy on earth. Kwa hivyo Constantine akadanganya watu, serikali ile alikuwa anatawala nayo ni sawia na vile Mungu wa mbinguni anatawala. Kwa hivyo confusion ikaja duniani, na tukaweza kuangalia katika kitabu cha Danieli 6 mstari wa kwanza mpaka kuendelea, tukaona mahali ambapo Danieli katika utawala wa Njemi na Wamedi alilazimika kuweza kuinamia mfalme Dario aweze kumwabudu. Na tukaona kuna sheria ambazo zilikuwa pale za Wajemi na Wamedi, sheria ambazo hazingebadilika. Na tukaona hizi sheria ndizo zilifanya mfalme aweze kupeana amri Danieli aweze kurushwa katika tundu la simba. Na ni kwa nini? Ni kwa sababu waliweka restriction za kuabudu Mungu wa mbinguni. Na tukaweza kuona Mungu wa mbinguni aabudiwi kwa kulazimishwa wanadamu. Na tukaweza kuona katika ufalme wa Mungu, Yesu katika kitabu cha Luka 13 mstari wa 18 anauliza ni ufananishe nini na ufalme wa mbinguni katika dunia hii. Hii Yesu anaangalia dunia, anakosa kitu ambacho anaweza fananisha nacho ufalme wa mbinguni. Na ndiye akasema 18:36 kitabu cha Yohana, my kingdom is not of this world. Yaani ufalme wangu si wa dunia hii. Hivi ni kumaanisha nini? Yesu akasema kama ufalme wangu ungekuwa dunia hii, watumishi wangu wangenipigania na singekuja katika dunia hii. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba jinsi ambavyo dunia inatawala sivyo ufalme wa Mungu unatawala. Na ndio sababu unaangalia hizi falme za dunia, Mungu alipokuwa anafunua falme za dunia, alianza kufunua wafalme wakali. Mnyama simba ni mnyama mkali sana, ndovu ni mnyama mkali sana, chui ni mnyama mkali sana, mnyama ambaye ana meno ya chuma na pembe 10, ambaye Danieli hakupewa jina lake, ni mnyama mkali sana. Hawa wafalme, hawa wanyama wanawakilisha falme za dunia, ikiwa ni ishara jinsi ambavyo falme za dunia zitakuwa na utawalaji mkali ikilinganishwa na mwana kondoo ambaye tuliweza kuona Yesu Kristu akiwa mwana kondoo, ama ufalme wa Yesu ukilinganishwa na ufalme wa mwana kondoo ambaye aichukua dhambi ya ulimwengu. Na tukaweza kuona tena katika ufalme wa Yesu hakuna sheria ambazo zinatungwa ili kuweza kujaribu kutii ama kutotii Mungu. Lakini Mungu anapoumba kiumbe chochote anakiweka in a freedom state. Hebu nipe Hosea 14 mstari wa 4. Mungu anasema katika kitabu cha Hosea 14:4 ya kwamba amepeana freedom katika kila kiumbe kiweze kudevelop tabia yake. Inasema nini msomaji?
14
14:4 Hosea.
nasema, mimi nitawaponya kurudi nyuma kwao,
Sasa Mungu anasema yeye atawaponya kurudi nyuma kwao.
nitawapenda kwa ukunjufu wa moyo, kwa maana hasira yangu imemwacha.
Kwa maana hasira yangu imemwacha.
Nitakuwa kama umande kwa Israeli, naye atachanua maua kama mnyororo, na kueneza mizizi yake kama Lebanoni.
Ndio. Alafu ndio.
Matawi yake yatatandaa.
Unasoma nini?
Hosea 10.
Hosea 14 mstari wa 4.
Naam.
Inasema
Mimi nitawaponya kurudi nyuma kwao, nitawapenda kama kwa ukunjufu wa moyo, kwa maana hasira yangu imemwacha.
ndio. Kizungu. Soma.
Nasema hivi, I will heal their backsliding,
Nitawaponya kurudi nyuma kwenu na nitawapenda bure.
I will love them freely, for mine anger is turned away from
Kwa hivyo Mungu kupenda kwake anapenda bure, anapeana freedom.
Na freedom ambayo Mungu anapeana ni ile ambayo tuweza kuona inajenga serikali ya mbinguni. Na tukaweza kuona ya kwamba Rumi ilipoanza kutawala dunia kupitia mtawalaji Constantine, aliweza kuleta dictatorship ambayo aliwakilisha kama serikali ya Mungu hapa duniani. Na tukaweza kuona unaweza kuwa unaabudu Mungu ndio, lakini uabudu Mungu kulingana na mapenzi ya mbinguni. Na tukasoma mstari huko katika kitabu cha Marko. Hebu tusomee msomaji. 4 mstari wa 23 kitabu cha Marko inasema
23 inasema, mtu akiwa na masikio ya kusikia.
Kizungu, nizongea kizungu hapa alafu turudi kwako msomaji wa Kizungu.
Inasema hivi, if any man have ears to hear, let him hear.
Ndio. Unasoma Marko 3:24.
4:23. 3:24.
3:24 Marko.
Inasema hivi, 3:24, and if a kingdom be divided against itself,
If a kingdom be divided against itself,
that kingdom cannot stand.
msomaji wa Kiswahili
23 inasema, akawaita,
3:24.
na ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake, ufalme huo hauwezi kusimama.
Kwa hivyo Yesu akasema ufalme ukigawanyika, huo ufalme hauwezi ukasimama. Na ukisoma katika kitabu cha Methali 14 inatuambia, Methali 14:34 inasema righteous do what? Ama haki inafanya nini?
Nainua taifa.
Inainua taifa. Na haki ambayo inainua taifa, hiyo hiyo haki ndio inainua mwanadamu individual. Na akili yako kama itakuwa divided, haki haitapatikana. Haki ipatikani mahali ambapo akili iko divided. Umefika hapo msomaji? 14:34 Methali.
Haki huinua taifa,
Haki huinua taifa.
bali dhambi na aibu ya watu wote, bali dhambi ni aibu ya watu wote.
Kwa hivyo haki ambayo inainua taifa haiwezi patikana, haki ya kuinua taifa ama haki ya kuinua mtu mmoja wakati akili iko divided. Na tukaona ukiwa unaomba Mungu wa mbinguni, lakini misingi ambayo unaomba nayo Mungu wa mbinguni ni ya Mungu wa dunia hii, ambayo tulipata katika kitabu cha Wakorintho wa pili 4 mstari wa 4, ambaye Paulo anasema kuna Mungu wa dunia hii, ambaye Yesu anasema katika kitabu cha Luka 10 mstari wa 18 na 19 aliweza kuona shetani akiteremuka kwa haraka sana kama umeme. Kwa hivyo Mungu wa dunia ambaye Paulo anazungumzia katika Wakorintho wa pili 4 mstari wa 4 ni Mungu ambaye Yesu aliona akiteremka kutoka mbinguni, ama shetani ambaye aliweza kuona akiteremka kutoka mbinguni. Na shetani sasa alipoteremka, kumbuka aliteremka akiwa ameapa ataabudiwa. Unaposoma kitabu cha Isaya 14 mstari wa 12, aliapa ya kwamba akasema, nitaabudiwa, nitainua kiti changu kupita vimo vya mawingu na kupita nyota za mbinguni, na nitakaa upande wa kaskazini. Na upande wa kaskazini ukumbuke ndipo mahali kiti cha Mungu kiko. Kwa hivyo shetani aliposhuka sasa alikuja kuabudiwa. Na sasa controversy ambayo tunapigana nayo si controversy ambayo inahusika mwanadamu na mwanadamu, ni kuhusiana na kumwabudu Mungu muumbaji na kumwabudu Mungu wa dunia hii ambaye ni God the dictator. Na sasa tukaona katika maandiko unaweza kuwa wewe unaweza kuwa unaabudu Mungu ambaye ni muumbaji, lakini jinsi ambavyo una abudu ya Mungu unaabudu God the dictator. Na tuka play clip hapa ya mtu mmoja kiongozi wa kanisa la Kirumi akizungumza, na alipokuwa anazungumza akauliza swali.
I have repeatedly offered $1,000 to anyone who can prove to me from the Bible alone that I am bound to keep Sunday holy. There is no such law in the Bible.
Kwa hivyo anasema wameweza kupeana pesa mingi mara mingi, watu waweze kuprove kutoka Biblia bandiliko la Sabato litolewaje Jumamosi ikapelekwa Jumapili, hakuna mtu amepeana. Na tukaweza kuona Rumi ilipobadilisha Sabato kutoka Jumamosi, haikuwa tuna nia ya kubadilisha Sabato, ni badilishe vile ambavyo mawazo ya mwanadamu yanafikiria. Kwa njia gani? Nikawatolea mfano, nikauliza kuna sheria ambayo inaitwa the law of gravity, ama sheria ambayo inasema mtu kitu chochote kiko na uzito kikiruka kinafaa kirudi ardhini, ama kuvuta hewa. Tukaona ya kwamba mwanadamu anahitaji Hewa ambayo inaitwa oxygen. Na tukaona kwa nini hakuna komite imewahi keti siku moja ibadilishe iseme sasa kutoka leo hatutaki watu wao wanavuta oxygen, lakini tunataka wavute carbon nyingine ambayo inaitwa helium, ama carbon hewa nyingine ambayo inaitwa neon, ama hewa nyingine ambayo inaitwa carbon. Ni kwa sababu sheria za Mungu haziwezi badilishwa na mwanadamu yeyote. Na tukaweza kuona kama basi hakuna kikao kimewahi keti wabadilishe sheria ya kuvuta hewa ama ya kukula chakula, basi vivyo hivyo ndivyo hawawezi kubadilisha sheria za Mungu zile za amri 10. Na kubadilisha amri 10 ni ishara kuonyesha kwamba Mungu ambaye tunafaa kuwa tunaabudu, kikao hiki ambacho kilikuwa kinabadilisha kilitaka wanadamu waabudu Mungu ambaye ni dictator na sio creator. Yaani wewe Mungu unasema tufanye hivi wakati hiki kingine kinawezekana. Kwa hivyo tukaona Mungu amewakilishwa duniani kwa njia ambayo isiyofaa. Na kwa sababu ya muda ningetaka tuweze kuendelea. Na tukaona kuna hatari ya kuabudu God the dictator. Tukaona hatari zilizoko, baadhi ya hizo hatari ni kwamba tukaweza kuona ya kwanza, Mungu ukiabudu huyo Mungu ambaye ni dikteta, tukaona Mungu na wala sio dhambi, anaonekana yeye ndiye chanzo cha kifo na maumivu yote, na Mungu lazima aweze kutulizwa hasira yake. Like, kama utaki Mungu akuadhibu unamtolea kafara, kama utaki Mungu akuadhibu unamfurahisha, na watu wakaamini ya kwamba Mungu hasira yake akipata na hasira ni kama hasira ya mwanadamu, anahitaji apewe zawadi ili aweze kutulia. Na tukaona hatari nyingine, watu wakaamini ya kwamba Jesus died to pay our legal penalty to offended God. Tukaona watu walipoamini God ni dictator, wakaamini ya kwamba Yesu alikufa kulipa deni kwa Mungu ambaye alikuwa amekosewa. Kweli ni Mungu alikuwa amekosewa ama ni mwanadamu alikuwa amejikosea yeye mwenyewe? Tukaweza kuona ni udanganyifu ambao ulikuja duniani ya kwamba kifo cha Yesu kilikufa, alikufa ili alipe deni kwa Mungu, lakini sivyo. Kifo cha Yesu alikufa ili aweze kulipa deni kwa mwanadamu ambaye alikuwa amevunja sheria ya Mungu. Na tukaweza kuona hatari nyingine ni kwamba God killed Jesus on the cross. Watu ambao wanaabudu God the dictator wanaamini ya kwamba Mungu ndiye aliyeua Yesu msalabani ili amalize hasira yake. Na tukaweza kuona kitu kingine, the cross become perverted to promote certain view of God. Na msalaba wa Yesu ukatumika na shetani ili kueneza serikali yake hapa duniani. Na tukaweza kuona baadhi ya watu ambao wanasema wanaabudu Mungu wanajipitisha katika mateso ili ya kwamba Mungu aweze kuwahurumia, kisha na maana ni Good Friday wanajitesa miili yao na ili ya kwamba Yesu aweze kuwahurumia, na wakishapata huruma sasa ili waweze kukubalika kuingia mbinguni. Yaani Mungu ni Mungu ambaye hawezi kukubali uingie mbinguni kama hujaumia wewe mwili wako. Wacha tuweze kuendelea mahali ambapo tuliweza kuanzia sasa, na tulipofika hapo sasa ningetaka tuangalie tofauti iliyoko sasa kati ya imani iliyoko duniani na imani ya Mungu, ama sheria za Mungu za upendo jinsi zimeelezwa na maandiko, sheria za asili na sheria hizi ambazo ziliweza kuletwa na watu ambao wanaitwa Warumi. Tofauti moja ni kwamba sheria ya Mungu inapovunjwa inaleta madhara katika maisha ya mtu ambaye ameweza kuvunja, na uvunjaji wa sheria ya Mungu inaweza leta kufikisha mwisho kwa mwenye dhambi ambaye ameweza kuvunja hiyo sheria. Ni kwa sababu gani? Violation incapable with life. Lakini unapokuja katika sheria za Kirumi, uvunjaji wa hiyo sheria si ya kwamba hiyo sheria ukivunja ndio itakupunish yenyewe. Tuliweza kuona jana, sheria haiwezi kupunish yenyewe kulingana na Warumi zile ambazo walikuwa wanaweka. Ama tuseme leo, unajua sio historia tunaongea. Hebu nisomee Methali 13:23. 13:23 Methali. Inasema
Nasema
inasema hapana, 13:24.
chakula kingi cha yeye asiyetumia fimbo yake humchukia mwanawe,
Yeye asiyetumia fimbo humchukia mwanawe,
bali yeye ampendaye humrudi mapema.
lakini yeye ampendaye umrundi.
Mapema.
Sasa nataka sasa nikuulize swali wewe ukiwa wewe mzazi. Mtoto wako afanye makosa. Akifanya makosa, kwa mfano amekuwa mwizi. Akikuwa mwizi kwa sababu unampenda, Ukatae kumchapa. Ukikataa kumchapa huyo mtoto akuwe ajui kama wizi ni tabia mbaya. Si umempenda? Na umempenda kabisa. Na si ile ya kujifanya umempenda kweli kweli, hutaki kumchapa asikie uchungu, lakini akuwa akiwa mwizi. Tuko pamoja? Na kwa sababu huyo mtoto amekuwa akiwa mwizi, atoke aende kwake akose chakula ama kitu fulani siku moja. Aende ungane na kikundi cha magaidi, aende akaibe. Akienda kuiba, yule mtoto atapatikana. Na akipatikana, kwa mfano uwawe. Makosa yale yalitokea kwa huyo mtoto, kitu cha kwanza, mzazi maandiko ilimshauri ya kwamba mtoto akikosa aadhibiwe. Hiyo ni sheria ya Mungu. Tuko pamoja? Na uvunjaji wa sheria ya Mungu ukivunjwa, mtoto we mzazi amekosa, umekataa kumrekebisha, umekataa kumchapa, amekataa kujua ni makosa, na ametoka sasa huko nje hajarekebishwa na sheria ya Mungu. Sasa huko ndio ataenda kukutana na sheria ya Rumi. Sheria ya Rumi inasema ukipatikana ukuwa mwizi, unafanya nini? Unapelekwa shule, unafundishwa wizi ni makosa, si ndio? Unaenda unafungwa ama unauawa. Ukiiba zaidi unauawa. Kwa hivyo Rumi ama sheria za dunia zinatafuta kuangamiza mwenye dhambi, lakini sheria za Mungu zinatafuta kuokoa maisha ya mwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Rumi tena katika sheria ya Mungu tunaambiwa ya kwamba, na kwa nini Mungu, hebu nisomee kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 3:4. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:4 inasema nini? Waraka wa kwanza wa Yohana 3:4.
Nasema kila atendaye dhambi afanya uasi,
Ndio. Kila atendaye dhambi afanye uasi.
kwa kuwa dhambi ni uasi.
Kwa hivyo yule mtoto ametenda dhambi na ameondoka katika mpango wa Mungu. Na ni kwa sababu ameondoka katika mpango wa Mungu ametenda dhambi. Kwa nini ametenda dhambi? Ni mzazi wake amekataa kumkosoa. Na hivyo basi, kwa sababu dhambi ni uasi na mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Baadaye yule mtoto akaenda akakutana na mauti, kisha na maana ni mzazi alikataa kumrekebisha. Kwa hivyo sheria za Mungu za upendo ni sheria ambayo ukiivunja, it is incapable with life. Haiwezi iendelea kuvunjwa na bado iendelea kushikilia uzima. Lakini unapokuja katika sheria za dunia ambazo haziongozwi na Mungu wa mbinguni, utakuta sasa kuliko ile sheria yenyewe umevunja ikupea adhabu, unachukuliwa hatua. Na ndio sababu Yesu akasema yeye alikuja kuokoa wala hakuja kuangamiza. Sasa tofauti nyingine iliyo kati ya sheria za Mungu za upendo na sheria za kuadhibu za dunia ya Mungu inatuambia kwamba unapovunja sheria ya Mungu, ni nini ambacho unahitaji? Unahitaji Mungu mwenyewe aweze kukuponya, unahitaji Mungu mwenyewe aweze kurudisha upya na kuokoe katika mauti. Hebu nisomee kitabu cha Isaya 61:1. 61:1 Isaya inaeleza mission ya Yesu kuja duniani. Alikuja kufanya nini hasa mwanadamu alipovunja sheria yake? Inasema nini msomaji?
Nasema
Ndio.
Roho ya Bwana Mungu juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema.
Ndio. Ndio.
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao.
Ndio. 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 Kwa hivyo unapovunja sheria ya Mungu, unahitaji God the Creator, unahitaji God Mungu muumbaji aweze kufanyia restoration. Ndio sababu Yesu anakuja kutangaza uhuru, kufungua wale ambao wametekwa. Na ni sheria ya Mungu, unapoivunja ni Mungu mwenyewe ako na uwezo wa kukuponya. Na ndio sababu unaposoma Yohana 3:16, Mungu dunia ilipotenda dhambi alitoa nani? Mwana wake wa pekee. Mstari wa 17, ili nini? Yeyote ambaye atakubaliana na kifo cha Yesu. Hebu soma mstari wa 17 msomaji.
17 inasema
Inasema Yohana 3:17,
maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu,
maana Mungu hakutuma Yesu akuje hukumu ulimwengu,
bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
bali ulimwengu.
Uokolewe katika yeye.
Kwa hivyo nia ya Mungu mwanadamu anapokosa ni kuokoa.
Na ndio sababu sheria ya Mungu inapovunjwa unahitaji Mungu mwenyewe aweze kukufanyia restoration. Lakini sheria ya adhabu ama sheria ya Rumi iliyoletwa katika ulimwengu wa Kikristo ni kwamba mwanadamu akitenda dhambi anafaa hukumiwe, anafaa uawe, na baadaye kifo kinafaa kitokee, ama mauaji yanafaa yaweze kutokea kama mshahara wake ama kama malipo yake ya kutenda dhambi, na ya kwamba ni huyo mtu kama hataadhibiwa ama kama hatapatana na mauti, inaaminika ama wanaamini ya kwamba ataweza kuleta kitu ambacho kinaitwa rebellion ama kukupinga. Na tumeweza kuona pia katika serikali ya Mungu, Christ Mission ilikuwa ama kilichomleta Yesu hapa duniani ni nini? Ama nia ya serikali ya Mungu ni nini? Ni to destroy sinfulness. Kazi ya Yesu ilikuwa kuharibu dhambi, kumwangamiza dhambi, si kuangamiza mwenye dhambi. Hebu soma Wakorintho wa kwanza 15:26. Wakorintho wa kwanza 15:26. Yesu alijitoa muhanga ili aweze kuangamiza dhambi wala si mwenye dhambi. Lakini dunia je? Rumi ilipo ingisha upagani katika Ukristo. Hebu soma Wakorintho wa kwanza 15:26.
Adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti.
Na hiyo ndio Yesu sasa anatafuta. Ana restore mwanadamu katika asili aliyoiumba akiwa na picha ya Mungu. Lakini sheria za ghadhabu ama sheria za Rumi wanaeleza ya kwamba mission ya Yesu kuja duniani ilikuwa ni kulipa legal penalty to God, ni kulipa deni ya Mungu ambaye alikuwa amekosewa kwa sababu ya sheria ambayo ilikuwa imevunjwa, na ili to appease God and appropriate his wrath, kumuwia radhi Mungu ambaye sheria yake ilivunjwa. Tukaweza kuona Yesu hakufa ili kulipa deni kwa Mungu, bali kulipa deni kwa sheria ambayo iliweza kuvunjwa. Sheria ya Mungu ya upendo ni kwamba shida ni dhambi ambayo iko kwa mwanadamu. Problem is sin in man. Na ndio sababu Yesu alikufa ili mwanadamu aweze kuona how sinful sin is, mwanadamu aweze kuona jinsi dhambi ilivyo mbaya. Lakini Rumi inasema shida ni nani? Rumi inasema shida ni Mungu, huyo ako na hasira kubwa sana. Na ndio sababu utakuja kuona watu wanatenda matendo mema duniani, si ya kwamba wajenge tabia nzuri, si ya kwamba wakae maisha mazuri, bali ni waweze kutuliza hasira ya Mungu ambaye amekosewa. Na tofauti ingine iliyoko ni kwamba sheria za Mungu zinaonyesha the true view of God. Na hiyo tulianza kufundishwa jioni mpaka na mwalimu ambaye alikuwa anafundisha pale. Lakini Rumi inafundisha ya kwamba sheria zile ambazo wanaweka pale tumeweza kuona zinafundisha the false view of God, ama mtazamo usiofaa wa kumwangalia Mungu, ya kwamba ameweka sheria za kutii, za kutesti kama wanadamu wataweza kumtii. Na sheria za Mungu za upendo zinaeleza ya kwamba mission ya Yesu kuja duniani, ama serikali ya Mungu, unaposoma katika kitabu cha Yohana itakueleza haya. Yesu alipewa nguvu yote, na akiwa na hiyo nguvu yote tunaona ndiye mnyenyekevu kupita watu wote duniani. Anapiga magoti, anaosha wanafunzi wake miguu, analisha wale wote wako na njaa, na pia anaponya magonjwa yote na anahudumu. Na juu ya hayo yote, akiwa mtawalaji, anapeana support freely kwa watu wote. Hebu nisomee hiyo kitabu ya Luka, ya Yohana 13 mstari ule wa 34. Inasema
Amri mpya nawapa.
hiyo, unasoma?
John 13:34.
Hebu soma 38.
Yesu akamjibu, Je, wewe utautoa uhai wako kwa ajili yangu?
Ndio.
Amini amini nakuambia, jimbi hatawika kama wewe uta.
Hebu anzia 36.
Simon Petro akamwambia,
Sasa hiyo ni Yesu anaongea na Simon Petro, anamwambia
Bwana, unakwendapi? Yesu akamjibu,
Yesu akamjibu,
niendako huwezi kunifuata sasa, lakini utanifuata baadaye.
ndio.
Petro akamwambia, Bwana, kwa nini mimi nisiweze kukufuata sasa? Mimi nitautoa uhai wangu kwa ajili yako.
Simamia pale. Petro anamwambia Yesu nini? Mimi nitautoa uhai wangu kwa ajili yako.
Nitautoa uhai wangu kwa ajili yako.
Kwa hivyo Petro Akiwa katika harakati ya kuelewa misingi ya serikali ya Mungu, anaelewa msingi wa kwanza, ama anajaribu kujieleza ya kwamba msingi wa kwanza katika serikali ya Mungu ni kufanya nini? Ni kujitoa. Na ndio Yesu anamwambia hautaweza kujitoa saa hii, lakini baadaye utafanya nini? Utajitoa kama vile mimi nilijitoa kwa ajili ya ulimwengu. Lakini katika serikali ya shetani ama serikali ya Kirumi ilipoingia katika Ukristo ikaeleza ya kwamba mtu anapopata nguvu anatawala wengine, anaweka sheria za kutii za watu wa kuwafanya wamtii, impose penalty, ama analipiza visasi, ana demand service, yeye ndiye anahitaji atumikiwe, analipiwa kodi kama vile tunaona Rumi ikiitisha kodi na kuheshimiwa na wengine. La serikali ya Mungu tena tunaona inafanya nini? It wins heart with love. Inapokea mioyo mipya ama inatafuta mioyo mipya kwa njia gani? Ya upendo, si kulazimisha. Lakini kwa Rumi ina demand obedience by fear of punishment. Watu wengi wanaamini, wanamtii, ama watu wengi hata si kuamini, wanamtii Mungu kwa sababu ya kuogopa adhabu. Watu wengi siku ya leo wakisikia hakuna moto wa jehanamu, hawatakanyanga kanisani. Watu wengi leo wakisikia hakuna kwenda mbinguni, hawezi kanyanga kanisani. Watu wengi siku ya leo wako na utajiri hapa hapa tu, lakini wakati mwingine kazi ya Mungu inaumia. Huyo mtu nataka kumwambia kuna tofauti wa mtu ako na utajiri wake ameweka kwake, wanakula na familia yake, wakati kazi ya Mungu inaumia. Ukuje uniambie mtu akisikia hakuna mbinguni atakuja kanisani? Hawezi kanyanga kanisani tena. Kwa hivyo watu wamejika, wengine ni kujua, wengine ni kutokujua, lakini wamejitia ngozi ya kondoo wakati wao ni mbwa mwitu. Na Yesu atakapokuja hao watu watawekwa open kwa na watajishi wakiwa disappointed sana. Na ndio sababu Yesu akasema hii habari njema lazima ihubiriwe duniani kote kabla Yesu hajarudi mara ya pili. Na hii habari njema ni habari njema ya kueleza serikali ya Mungu jinsi ambavyo inafanya. Kwa hivyo hufai kumtii Mungu sababu ya kuogopa adhabu. Kuna wengine wanaambiwa mwanamke asivae nguo ya mwanaume, mwanamume asivae nguo ya mwanamke. Kwa nini? Wanauliza kwa nini? Ni kwa sababu gani? Wanaambiwa ni kwamba ili usikue mgonjwa na ili usikue chukizo mbele ya macho ya Mungu. Kwa hivyo wakijua watavaa, wakatae kuwa wagonjwa, watavaa hiyo nguo. Si kwa sababu wanapenda Mungu atii amri Mungu amesema. Si ya kwamba wanaogopa kuwa chukizo mbele ya Mungu, hapana. Ni wanaogopa madhara ambayo yako hapo mbele. Rumi ikaja ikafundisha Wakristo ya kwamba Mungu si ya kwamba unafaa kumpenda, hapana. Wewe usifanye hivi ili Mungu asikufanye hivi. Unaona eh? Mtu akifa akafundishwa sijui unaweza mfanyia hivi ili apelekwe kutoka hatua hadi hatua nyingine. Kwa hivyo dunia ikafundishwa kwamba kumtii Mungu ni ili asikuadhibu. Na mpaka watu sasa wakaja na misemo ya kusema Mungu sasa ukikuwa mzuri sana duniani anakuondoa, anaacha wale wabaya, anawapea nafasi ya kuendelea kutubu. Kwa hivyo Rumi ikafundisha watu usikuwe mtu mzuri sana. Ukikuwa mtu mzuri sana Mungu atakufanya nini? Atakuua. Kwa hivyo demands obedience by fear of punishment, kwa kutishiwa. Na Mungu naye anasema yeye obedient kwake ana win heart with love. Mungu tukaona tena anapenda watu wake, ama anapatia watu wake freedom. Ana live his people freely. Government of God inapatiana freedom. Na Biblia ikaweka msingi, tukaona siku ya jana ya kwamba kitu cha kwanza ambacho Mungu alifanya kabla hata ya uumbaji wa dunia hii, aliset dunia kama yeye mwenyewe alivyo. Na tukafundishwa tukaona ya kwamba Mungu alipokuwa na mwanzilishi wa dunia hii hakuwa na pre-existence material ambazo alitumia kuumba dunia, bali aliweka hii dunia katika misingi ambayo yeye mwenyewe ana operate. Lakini Rumi inalazimisha watu kuitii, coerces people. Na tukaona serikali ya Mungu is open and truthful. Uko na freedom ya kufanya vile unataka. Na ndio sababu mpaka siku ya leo Lucifer na malaika zake hawajauawa. Kwa sababu gani? Mungu anataka waelewe misingi ya tabia yake, na wowote ambao wanayo misingi yake wanafaa kuungana na yeye, waungane na yeye mapema. Na wale ambao wana misingi ya Rumi ama misingi ya Lucifer haifai, watengane na yeye. Serikali ya Mungu inakaa open and truthful. Na serikali ya shetani it is very secretive and decisive, ama ya kudanganya.
Inaweka siri kubwa sana, na siri hizi si nzuri. Unajua kuna siri zinazosaidia, lakini misingi yake ni kuweka siri na udanganyifu mkubwa sana. Na utakuja uone mahali popote, hata ikuwe ni familia, hata ikuwe ni serikali, hata ikuwe ni taifa, mahali popote siri inawekwa, kitu ambacho kinafuata ni maangamivu na separation. Na ndio sababu katika serikali za dunia unakuta ya kwamba huyu anatafuta kitu fulani, mwingine anatafuta kitu fulani, lazima akuwe na siri fulani hisi huyu ajue, ili huyu aweze kumwangamiza, na bila hiyo hawezi kumwangamiza. Na utakuja kuona familia nyingi zimetengana, si kwa sababu mmoja amekosea mwingine, hapana, ni kwa sababu mmoja ameweka siri kubwa sana kiasi ya kwamba huyo mwingine siku ataijua, hapo ni kutengana. Hiyo ni misingi ya serikali ya shetani ama misingi ya serikali ya Rumi. Na tukaweza kuona pia Mungu serikali yake aliweza kuweka Sabath ambayo anasema ni ya kuponya. Hebu nipe kitabu cha Methali 17:22. Inasema nini msomaji? 17:22, kuna kitu Yesu anasema kuhusiana na uponyaji wake ambao anapeana kupitia sheria za asili ambazo aliweka. Kila wakati tunatafuta uponyaji, lakini uponyaji uko na sisi. Yesu aliambia wanafunzi, aliambia Wayahudi ya kwamba mnatafuta ufalme wa mbinguni, ufalme wa mbinguni, wakati ufalme wa mbinguni uko tayari pamoja nanyi. Kwa hivyo uponyaji ambao tunatafuta hospitali na kwa madaktari makubwa, Yesu anasema siku ya leo uko pamoja nasi kupitia njia gani? 17:22 Methali nasema nini?
Moyo uliochangamka ni dawa nzuri.
Ati moyo uliofanya nini?
Changamka
Kwa hiyo moyo uliochangamka, Yesu anasema ni dawa nzuri.
nzuri.
Na tukaambiwa sasa kwa njia gani mwanadamu anaweza kuwa na moyo umechangamka? Kitabu cha Isaya 58:13 ni kupitia kutunza Sabato. Na dunia mpaka iweze kuponyeka, hata korona ile inaikula, hata magonjwa yale yanasumbua dunia siku ya leo, ni lazima wapende wasipende watii sheria ya Mungu ili waweze kuwa restored. Si ya kwamba Mungu amekataa kuwaponya, lakini onde ya Mungu ya kuponya ni kufanya nini? 58:13 kitabu cha Isaya.
Kama ukigeuza mguu wako usihalifu Sabato.
Kama ukigeuza mguu wako usihalifu Sabato,
Usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu.
usifanye anasa yako siku gani?
Ya utakatifu wangu.
Ndiyo.
Ukiita Sabato siku ya furaha na siku takatifu ya Bwana yenye heshima,
Ukiita Sabato siku ya furaha na siku ya Bwana yenye heshima,
ukiitukuza kwa kutozifanya njia zako mwenyewe,
ndiyo, kwa kutazifanya njia zako mwenyewe
wala kuyatafuta ya kupendezayo,
na kutafuta yale ambayo yanakupendeza wewe,
wala kusema maneno yako mwenyewe, ndipo utakapojifurahisha katika Bwana, nami nitakupandisha mahali pa nchi palipoinuka.
ndiyo, ndiyo. Hebu rudia hapo, ndipo utafanya nini? Ndipo
Ndipo utakapojifurahisha katika Bwana.
utajifurahisha katika nani?
Bwana.
Na njia gani Mungu ameweza kupeana ya kujifurahisha katika Bwana? Ni kufanya nini? Kutunza.
Sabato.
Na Methali 17:22 ikasema nini? Moyo uliochangamka ni nini?
Dawa nzuri.
Na Yesu akaweka ndawa, na ndawa ya dunia ni Sabato. Wapumzike Sabato, korona itaisha, magonjwa yote yataisha duniani, njaa itaisha. Mungu akaweka njia mbadala kuponya, lakini Rumi ikaja ikafundisha ya kwamba to keep rules does not heal. Na ikafundisha wanadamu sheria zozote ambazo zimewekwa si za kuponya, hapana, ni za kujaribu ya kwamba kama mnatii huyu Mungu ama mtii. Na ndio sababu akabadilisha Sabato, wakaitoa siku ambayo Mungu alikuwa ameiweka, wakaipeleka siku nyingine tofauti, kwa sababu walitaka kupanguza katika akili za wanadamu Mungu wa picha ya Mungu wa mbinguni, wakaweka Mungu mwingine, Mungu wa dunia hii. Katika kitabu cha Yohana 8, Yesu anapatiwa mwanamke ambaye alikuwa amepatikana akizini. Na sheria ya Mungu, kulingana na Mungu, Yesu alisema alikuja kutafuta kile ambacho kilikuwa kimefanya nini? Kimepotea. Kwa hivyo sheria ya Mungu kwa huyu mwanamke ilikuwa ni ya kuokoa huyu mwanamke. Lakini wale Warumi au wale Waisraeli ama Wayahudi ambao hawakuwa wameelewa sheria ya Mungu wakiwa chini ya utawala wa Rumi, walisema mwanamke huyu amepatikana akizini, na sheria inasema apigwe kwa nini? Kwa mawe kama adhabu. Hebu nisomee mstari wa 8, 8, 8. We soma kutoka mstari wa kwanza hadi 10. Nisomee mstari wa 8.
Akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi.
Ndio.
Nao waliposikia wakashtakiwa na dhamira zao.
Wao wakastakiwa na nini?
Dhamiri zao.
Wakastakiwa na nini?
Dhamiri zao.
Kwa hivyo Yesu atakaporudi mara ya pili, hakuna mtu atastakiwa na mtu mwingine ama atastakiwa na Mungu. Yesu tu kujitokeza katika anga, Kila mtu atastakiwa na dhamira zake. Hebu zidi kusoma.
Wakatoka mmoja mmoja,
Kwa hivyo walipostakiwa na dhamira ya dhambi zao wametenda, wakatoka kila mmoja mmoja, alafu
kianzia tangu wazee hata wa mwisho wao.
ndio
Akabaki Yesu peke yake na yule mwanamke amesimama katikati.
ndio
Yesu akajiinua asimuone mtu ila yule mwanamke, akamwambia, mwanamke, wako wapi wale walishtaki wako?
ndio akamwambia ndio
Je, hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia? Akamwambia, hakuna Bwana.
ndio
Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu, enenda zako wala usizini tena.
ndio Yesu akamwambia, go thy way, change your heart, live a new life. Yesu akamwambia, sikuhukumu, badilisha moyo wako na uishi maisha mapya. Lakini wale ambao walikuwa chini ya Rumi walikuwa malipo yao ni kufanya nini? Ni kumwangamiza. Kwa hivyo unaona serikali ya Mungu inajaribu kurestore kila roho ambayo imepoteza njia. Lakini Rumi ilipoingia katika Ukristo inaangamiza kile ambacho Yesu anajaribu kuokoa. Desire of Ages kuna kitu inatuambia, it declares that while God's hatred of sin is as strong as death, his love for the sinner is stronger than death. Desire of Ages 57 inatuambia kwamba ni wazi ya kwamba Mungu vile ambavyo anachukia dhambi kwa kiwango kikubwa ndivyo ama inasema ya kwamba God's hatred for sin is as strong as death. Jinsi ambavyo Mungu anachukia dhambi ni kama vile anachukia kifo. His love for sin is stronger than death. Na upendo Yesu alio nao kwa mwenye dhambi unapita hata jinsi ambavyo anachukia mauti. Lakini kwa mwanadamu inakuwa aje? Mwanadamu anachukia mwenye dhambi lakini anapenda nini? Maandiko inasema hivyo, men hate sinner while they love the sin. Mwanadamu anachukia mwenye dhambi lakini yeye achukii nini? Kwa hivyo kunakuwa na kuchanganyikiwa. Mungu anachukia dhambi, si mwenye dhambi. Mwanadamu anachukia mwenye dhambi. Kwa hivyo Mungu angetaka watu wote waelewe ya kwamba shida si mwanadamu, shida sio Mungu, shida ni dhambi iliyoko kati ya mwanadamu. Lakini tunazidi kuambiwa Christ hate the sin but loves the sinner. Na ndio sababu anapoleta huyu mwanamke, kazi ya Yesu si kumhukumu. Kazi ya Yesu si kuchukua mawe na kuwasaidia kumpiga mawe. Hapana, ni kusaidia wao waweze kuelewa hatari iliyoko si huyo mtu ni nini? Shida iliyoko ni nini? Ni dhambi. Na watu wote ambao wamewahi kuelewa kile kilichoko mbele ya mwanadamu na Mungu, shida si mwanadamu wala si Mungu, ni dhambi. Hata wale ambao walikuwa wanahutubu ama walikuwa wanawahukumu, waliwaombea waweze kuelewa mapenzi ya Mungu. Na ndio sababu unakuta kwa mfano mtu kama Stefano alipokuwa anauawa mawe, alianza kuelewa kweli ni kwamba hao watu ni ya kwamba hawajaweza kuelewa shida iliyoko sio mimi, shida iliyoko sio wao, shida iliyoko ni nini? Ni dhambi. Na kabla hajafa anawaombea, anasema, Mungu, naomba sasa hii dhambi usifanye kuwafanya nini? Kuwahesabia. Kwa sababu gani? Hawaelewi kile ambacho wanachokifanya. Na tukaweza kuona katika Warumi 14:5 Mungu anataka kila akili iweze kuthibitika. Lakini kwa sheria za Rumi wanataka wale ambao hawatakubaliana sheria zao ni wakutesa, wa kuwaua. Na ukumbuke jinsi walivyofanya katika zama za giza. Wote ambao walikatana na sheria zao na imani yao walifanya nini? Walifanya nyama za wanyama wa mwituni ama wanyama wa kondeni. Yesu katika sheria zake za upendo anafundisha ya kwamba love your enemies. Upende nani? 13:10 Rumi 13:10. Sheria ambayo Mungu anapeana ni ya kupenda adui yako. Hebu soma pale msomaji, 13:10 Rumi. Warumi 13:10 yasema ndio.
Nasema pendo alimfanyia jirani neno baya, basi pendo ndilo utimilifu wa sheria.
Pendo alimfanyia jirani baya. Ati pendo ndio.
Utimilifu wa sheria.
Kwa hivyo pendo ndio utimilifu wa sheria. Na pia ukisoma kitabu cha Yakobo 2:28 tulisoma siku ya jana, tukaweza kuona tena hiyo statement ama hayo maneno Yesu akirudia pale. Katika serikali yake Amejenga katika msingi wa upendo, msingi wa sheria ya upendo, na upendo unathibitika kwa njia gani? Ya kutoa. Na ndio sababu kila kitu tunaweza kuona Yesu alisema alitoa. Alitoa Yesu, Yesu akajitoa. Hakuna aliye na upendo kupita huu wa mtu kujitoa kwa ajili ya rafiki yake. Kwa hivyo tukaona ni msingi ambao unapatikana katika serikali ya Mungu. Uko hapo? 2:8 Yakobo.
Nasema,
Ndio.
lakini mkiitimiza ile sheria ya kifalme kama ilivyoandikwa, mpende jirani yako kama nafsi yako, mwatenda vema.
Ndio. Ndio. Asante. Ile sheria ya kifalme ni kupenda jirani yako kama ulivyo unavyojipenda wewe mwenyewe. Na Yesu akasema sheria ni moja. Katika kitabu cha Mathayo 22:37, sheria ni moja, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, na pia umpende yule ambaye ni rafiki yako ama your neighbor. Na akasema ikiwepo sheria yoyote inategemea hizo mbili. Na tukaona sasa kwa Rumi nayo inasema nini? Mungu anaposema penda adui yako, Rumi inasema kill your enemy. Inasema uwe maadui zako. Kuna msemo unasema the best way to destroy your enemies is to make them your friend. Njia sahihi si ya kuua, si kuua kwa upanga kama vile Rumi inasema. Njia sahihi ya kuua adui zako wote ni kuwafanya kuwa marafiki zako. Kwani ukiwafanya marafiki zako wote utakuwa na adui? Ukiwafanya hao wote watu dunia yote marafiki zako, adui atakuwa wapi? Huo msemo una support serikali ya Mungu ama ni ya shetani? Na support ya shetani, eh? Ya Mungu, si ni kweli? Yes. Ukitaka kukosa adui duniani ni ufanye marafiki, ufanye watu wote marafiki. Na hiyo Rumi inasema ukitaka kuwa bila adui duniani, ukikatana na adui muue. Na kuna vitu ambazo zinaitwa crusades ama mahali ambapo watu wa Mungu walikuwa wanateswa. Walikuwa wanaenda, nyinyi mkikuwa heretic mnakatana zile sheria zao, wanatengeza stadium, wanamweka hapo na wanasherehekea kufa kwa maadui zao. Na hiyo inathibitika wazi na katika hata vitabu vya historia. Sacrifice for self and others. Serikali ya Mungu inafundisha ni ya kujitolea kwa ajili ya wengine. Tukaanza kuona siku ya jana kuna sheria mbili zinaongoza dunia. Kuna sheria ya selfless love na selfish love. Sheria ya kujipenda, unaishi mpaka milele, mpaka unakufa, unajipenda mpaka unakufa. Na kuna sheria nyingine ya kupenda mwenzako mpaka unamfia. Tukaona sheria ya Mungu ni love your friend until you die. You love your friend until you die. Na kuna sheria nyingine ya serikali ya utawalaji wa kimambavu ambayo ni ya kujipenda mpaka unakufa. Lakini tukaona kwa Mungu ni kwamba sheria yake ni ya self sacrifice, unajitoa kwa ajili ya wengine. Lakini Rumi ilipoingia katika utawala ikafundisha ulimwengu ya kwamba you demand others to serve and obey you. Unahitaji wengine wakutumikie na wakutii. Na ndio sababu akasema hata amri ni kubwa kuliko yule anayefanya nini? Anayeitoa. Yaani kwanza utii amri, utekeleze kile ambacho unaambiwa, alafu baadaye unakuja kuuliza kwa nini. Sasa tulipoona Ukristo uliweza kuzama katika giza na watu wengi wakaongozwa kuabudu Mungu mwingine yule ambaye si Mungu wa mbinguni. Ni wakati ambao Mungu anapea kila mmoja wetu nafasi ya kufanya marejesho, ya kufanya restoration, na tumeweza kuona there is only one who can restore you, yule ambaye anaweza kurejesha upya na kufix kwake na umbike upya. Tukaweza kuona ni Mungu peke yake, yule ambaye ni God the designer. Na tukaweza kuuliza ni kwa njia gani inawezekanaje urudi kwa Mungu? Ni kupitia mawazo yako, jinsi ambavyo unafikiria kuhusiana na hiyo Mungu. Na ndio Paulo akaandika akasema kitu ya kwanza kufanyika restoration ni kubadilisha akili yako jinsi ambavyo unafikiria kuhusiana na Mungu. Hiyo ni kitabu cha Wakorintho wa pili 3:18 ambayo inatuambia kila mmoja aweze kugeuzwa nia yake. Kila mtu aweze kugeuzwa nia yake. Na njia nyingine ni kumwabudu, ni ku-adapt and become like the God who we worship. Unajua wakati mwingi tumekuwa tukiabudu Mungu, lakini sisi wenyewe hatukai kama huyo Mungu. Yaani unahubiri Mungu ambaye hata ukimtafuta dunia hii, ukweli ni kwamba huwezi muona. Lakini the fact is tuliambiwa there is Evidence in religion, evidence in faith. Na katika ulimwengu wa Kristo, wakati mwingine, wakati hata unapoenda unahubiri Ukristo unakataa kubalika, ni kwamba wengine wanahubiri dini ambayo hata wengine hawana. Unahubiri kitu ambacho hata hakiwezekani dunia hii. Lakini Mungu angetaka tuweze kuwa practical, kile ambacho tunahubiri. Wewe ni reformer ndio. Ati unasema hiki kinaweza fanyika na hiki kinaweza fanyika. Sasa wewe ukuwe a living word, a living testimony, shuhuda ambayo inaishi na unaweza kutumika kama reference ya kusaidia wengine kuelewa kile ambacho unasema kinawezekana. Kwa hivyo hiyo ndio njia ya kwanza kufanya restoration. Na restoration haikuji siku moja, inakuja step by step, inakuja hatua baada ya hatua. Na sehemu ya tatu, kile ambacho unafaa ufanye, worship a God of love and become more loving, ni ya kwamba unapoabudu huyu Mungu upendo, unakuwa unapenda zaidi, na unapozidi kuwa karibu na yeye unakaa kama yeye. Worship an authoritarian dictator and become more abusive. Uabudu Mungu ambaye ni katili, na wewe utakuwa katili zaidi. Kwa hivyo hiyo ni fact na ni kitu huwezi pinga. Ukiabudu Mungu ambaye ni muumbaji, utapenda wengine kupita hata vile ungefikiria. Lakini ukiabudu Mungu ni dictator, wewe utakauka kama milima ingine ambayo inaambiwa haingepata maji hata kidogo kwa wana wa Israeli. Kwa hivyo na akili ya mwanadamu jinsi ambayo Mungu aliweza kuimba ni kwamba kile kitu ambacho umejitrain kukaa kwa hicho kitu sana, utafanana hicho kitu. Kuna sehemu ama chembe chembe ndogo ndogo katika akili ya mwanadamu zinaitwa neurons, na neurons zina sheria ambazo zinafuata. Na ni sheria gani? Zimewekwa sheria kwamba kitu kile ambacho the moment umejitrain kufanya kitu hicho kitu ukirudia kwa muda mrefu, kwa muda mrefu, zile neurons zinafanya wiring, na every time hicho kitu unakihitaji kiweze kuwa renewed katika akili yako, ile wiring ina fire. Kwa hivyo kama firing inafanyika mara mingi, inafanyika inakuwa your behavior. Na kuna pia njia rahisi ya kuondoa tabia ambazo hazifai. Njia gani? Ya kukataa kujirudia rudia kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Na huu ndio wakati ambao kila mmoja wetu Mungu anapofanya restoration, tumeweza kuona golden sign na Mungu peke yake ndiye anaweza fanyia watu wake restoration. Na hiyo restoration haiwezi fanyika ukiwa umetulia. Mwanadamu ako na part yake ya kuplay na Mungu ako na part yake ya kufanya nini? Ya kuplay. Na hakuna restoration Mungu atafanya to a dormant person. Kwa sababu kama restoration inafanyika mtu akiwa dormant, dunia yote inafaa kufanyiwa restoration na ipelekwe mbinguni yote. Lakini kwa sababu dunia yote haitaenda mbinguni, hiyo ni kumaanisha hata restoration itafanyika kwa watu wote. Ni watu wachache sana, watu ambao watu wanasema ni wamiliki yake, peculiar people ambao wanaitanishwa na jina lake. Kwa hivyo kama ni mtu ambaye anaitanishwa na jina la Mungu, huu ni wakati wa kufanya restoration. Huu ni wakati wa kusupport miradi ambayo Mungu aliweza kupeana miaka mingi ambayo imepita, na pia wewe binafsi kujitoa na kuwa sehemu yake. Unajua kuna shida moja iliingia ama inakaa katika akili za wanadamu. Shetani alipofukuzwa mbinguni aliamini ya kwamba sheria za Mungu ni tofauti na Mungu. Akaweka Mungu hapa, akaweka Mungu hapa na akaweka sheria za Mungu hapa. Kwa hivyo akasema huyu Mungu hizi sheria ameweka hapa ili kila mmoja aweze kuzifuatia na aweze kumtii. Lakini shetani kuna kitu kimoja hakuelewa, ya kwamba sheria zile Mungu alikuwa amepatia all angels zilikuwa ni yeye mwenyewe ama ni misingi ambayo imejenga yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama wewe, kuna huyu ufundi wa mitambo Collins. Kuna Collins na huyu. Kuna huyu ameketi hapo na Collins. Ama nikwambie uniletee Collins, utaniletea nani? Nikwambie niletee huyu, utaniletea nani? Sasa nikuwekee Collins hapa na nikuwekee jina ya Collins hapa. Kuna tofauti. Shetani alipochanganyikiwa akataka kuelewa sheria za Mungu ni Mungu, ni misingi ya Mungu mwenyewe, shida ikatoka mbinguni. Unajua shida inasumbua wanadamu mpaka siku ya leo. Utakapochukulia restoration inafaa kufanyika na viongozi wa kanisa, Wakristo wengi watapotea. Wewe usijichukue kwa hiyo sehemu ya restoration Mungu anafanya. Ukisikia kuna mradi fulani kanisa inafanya, wewe ujichukui kama wewe ndio hiyo kanisa. Unasema watafanya nini? Unasikia studio ilianza, watalipa. Studio inahitaji kulipiwa nyumba.
Siku tuko na pastors wanakunaka tithe, walipe na hiyo. Kuna mahubiri nataka kufanywa, wacha waende, ni kanisa ya Kiotene inapanga, ni kanisa ya Mikinduri. Kwa hivyo wewe sio sehemu hiyo kanisa. Unajiweka the moment umejiweka out kwa mambo madogo madogo, utajikuta hata kwa mambo makubwa makubwa you are nowhere to be found. Na ndio sababu katika jukumu, nawaambia saa hii, katika jukumu lolote linatekelezwa katika kanisa, jichukulie ni mzigo wako mwenyewe. Na wakati utafikia katika utimilifu wa kuone wewe ya kwamba wewe ni David, uone kanisa iko na studio, nafaa nijue italipiwa nini mwezi huu. Wewe ukuwa ni Peter, ujue tunajenga shule, hiyo shule nita contribute nini? Nijue mimi nikiwa Isaya, tunahitaji kwenda kuhubiri, hiyo mahubiri nitachangia na nini? The moment kanisa itachukua mzigo kila mtu kivyake, si kama kanisa uchukue mzigo kivyako na kuambia kwamba restoration ni Mungu ambaye ametamani ifanyike kwa muda mrefu, itafanyika kwa muda mchache sana, kwa sababu watu wengi wame neglect duties. The moment you neglect duties, you neglect opportunity. Na opportunity comes once in a life. Hautapata opportunity maisha yote, hapana. The moment you lose an opportunity, you lose your privilege. The moment you lose your privilege, you are lost. Na hapo ndio Wakristo wengi wanaelekea, na ndio sababu Mungu anataka afanye restoration. Na restoration inafanyika personally. Ujiishi wewe ndio unafanyiwa restoration, sio kanisa yote, sio rafiki yako na sio pamoja na familia. Kwa sababu maandiko inasema walioitwa ni wengi, lakini waliochaguliwa ni waliitwa wengi sana, lakini those chosen are very few. Na Mungu anasema strive. Kama watu walioitwa wataingia, kwa nini Mungu amesema strive? Bwana Yesu asifiwe. Wameitwa ni wengi ndio, waliochaguliwa ni wachache. Mungu akasema ng'ang'ana, kwa sababu kama ni wachache wameitwa, au walioteuliwa ni wachache, lakini watakaoingia ni walioitwa ni wengi, lakini watakaoingia ni wachache. Mungu anasema ung'ang'ane, kumaanisha ni kwamba ni wachache sana watakaoweza kung'ang'ana. Kwa hivyo tukaweza kuona kuna restoration ambayo Mungu anataka ifanyike katika maisha ya watu wake. Na sasa nataka tuangalie kitu kidogo hapa tunapotamatisha. What is biblical justice? Tumeweza kuangalia justice, haki ya Mungu. Na Biblia inafundisha nini sasa hasa kupiana na kutenda wema ama kutenda haki ya Mungu? Kutenda haki kulingana na maandiko inatuambia nini? Katika kitabu cha Zaburi ama 82 mstari wa 3. Haki ni kufanya nini? Haki ni kufanya nini, msomaji?
82 mstari wa 3.
Wale sasa walikuwa wamelala wanaweza amka wasikie tukifanya summary ya yale yote tumesoma. Kutenda haki ni kufanya nini? 82:3. Msomaji mwingine amsaidie kufungua hiyo inayofuata.
Mfanyieni hukumu maskini na yatima, hukumu maskini na yatima,
Mfanyieni nini? Kwa hivyo mfanyieni haki ama hukumu maskini na yatima,
mtendeeni haki aliyeonewa na fukara.
mtendeeni nini?
Haki.
Kwa hivyo kulingana na Zaburi, haki ni kufanya nini? Haki ni kusaidia the needy and the. Bwana Yesu asifiwe. Unajua unaposikia the needy tunasikia watoto, tunafikiria watoto ambao labda hawana chakula ama hawana nguo. Unajua sometimes, hata sio sometimes, most of the time tumeishi wa Kristo na kanisa ya Mungu imekuwa very needy. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa ya Mungu imekuwa very needy wakati mwingi. Unakuta kuna mission inahitajika ya kwenda kuokoa. Hebu nikuulize, mtu akose chakula usiku moja, alale njaa, ataamka asubuhi na aende akule, si ni kweli? Mtu ambaye alikuwa katika opportunity ya kuhubiriwa siku ya leo na aokoke, lakini opportunity ama means ya kufikia mtu ipotee, na huyo mtu utaimfikia tena. Ingekuwa vizuri huyo mtu ahubiriwe aokoke milele, ama ilikuwa vizuri upatie yule alikuwa na njaa ya siku moja akule, azidi kuishi na akiwa nafasi ya kuhubiriwa. Ni ipi ambayo ingekuwa sahihi zaidi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo haki ambayo Mungu anazungumzia, anasema ya kwamba haki ni ya kuwasaidia wale ambao wanateseka na wana mahitaji. Kwa hivyo anasema ya kwamba kanisa ya Mungu imekuwa na mahitaji wakati mwingi, imekuwa inahitaji support ama wewe mwenyewe ubebe mzigo wa kanisa la Mungu ambao tulisoma Yesu alinunua kwa damu siku ya jana, uichukulie majukumu kama wewe na uisaidie kusonga mbele. Kwa hivyo kanisa ya Mungu inakaa na mahitaji kupita Kupita hata watu wale ambao tunafikiria. Kwa hivyo tunaposema kutenda haki ni kusaidia wanao mahitaji. Usifikirie maskini ambao hawana chakula, maskini ambao hawana nguo. Kuna mahitaji mengi sana katika kanisa. Hebu msomaji tuende katika kitabu cha Isaya 1:16 na 17. Kutenda haki ni kufanya nini? Inasema nini msomaji?
Nasema,
Yes.
jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele za macho yangu.
Josheni jitakaseni, ondoeni uovu wote usio mbele ya macho yangu,
Acheni kutenda mabaya
acheni kutenda.
mabaya. Jifunzeni kutenda mema, mjifunze kutenda mema.
Ati mfanye nini? Ndio.
Takeni hukumu na haki,
Kwa hivyo jifunzeni kutenda mema, ndio Kizungu inasema see that justice is done. Kwa hivyo kufanya haki ni kutenda mema, zidi kusoma.
takeni hukumu na haki. Wasaidieni walioonewa,
Kwa hivyo kutenda mema ama kufanya haki, justice, ni kuwasaidia wanaoonewa,
mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane
kupatia yatima haki yake,
na mtetee mjane.
na mtetee nani? 30:18 hicho hicho kitabu, na mtetee mjane. Kwa hivyo hiyo ndio baadhi ya kutenda haki kulingana na Biblia. Kuwatendea haki wajane, kuwasaidia walio na mahitaji. Alafu ushinde kusoma.
Kwa ajili ya hayo Bwana atangoja
Kwa ajili ya hayo sasa Bwana atangoja. Lord longs to be gracious to you.
ili awaonee huruma, na kwa ajili ya hayo atawatukuza.
Ili afanye nini?
Na kwa ajili ya hayo atawatukuza.
Kwa hivyo njia nyingine ya kutenda haki ni kufanya nini kulingana na 30:18? Ni kuwa mvumilivu. Lord longs to be gracious to you. Mungu anavumilia watu wote, anavumilia tabia ya mwanadamu wote, na anataka kila watu wake wote wawe wavumilivu. Iwe unamuomba ombi, ukuwe na subira, umpe nafasi Mungu anapojibu ombi lako. Ukuwe unatafuta kitu fulani, ukuweze kuwa na subira. Unapopatwa na masuala ambayo unajibu, Mungu anasema ukuwe na nini? Na subira. 12 21:12 Yeremia inasema kusema kutenda haki ni kufanya nini? Msomaji.
Yeremia
21:12 inasema
nasema,
ndio.
E nyumba ya Daudi, e nyumba ya Daudi, Bwana asema hivi,
Nyumba ya Daudi, Bwana asema hivi.
hukumuni hukumu ya haki asubuhi,
Kwa hivyo mfanye hukumu ya haki asubuhi.
mkawaponye waliotekwa nyara na mkono wake aliyewadhulumu.
Kwa hivyo kufanya haki ni kuokoa wale ambao wametekwa nyara, na pia tuone ulikuwa mission ya Yesu kuwaokoa wale ambao wametekwa nyara. Ndio.
Ghadhabu yangu isije ikatoka kama moto, ikaunguza, asiweze mtu yeyote kuuzima.
Ndio. Simamia pale. Kwa hivyo kutenda haki ni kuwaokoa wale ambao wametekwa nyara. Na tumeweza kuona ya kwamba watu wengi wametekwa nyara na dunia. Na wewe ukiwa muumini, peculiar people, watu ambao ni wamiliki ya Mungu, watu ambao ni watu wateule, na wangetaka kutenda haki ya Mungu, wanafaa kuwa wanatafuta means, namna watakavyosaidia ku rescue them from oppressors, especially wale ambao wametekwa nyara na dunia. Ama hatujui dunia inateka nyara? Si dunia inateka nyara? Hata wengi walikuwa wametekwa nyara na dunia, si ni kweli? Haki ni kuwaokoa wale ambao wametekwa nyara. Kwa hivyo kulingana na Biblia, kutenda haki ni delivering the oppressed, kuokoa wale ambao wametekwa nyara. Kutenda haki ni nini? Not punishing the oppressor. Kwani umeambiwa ukienda kuwaokoa uache kama wale ambao walikuwa wamewateka ili wasiteke wengine? Yes? Umeambiwa ukienda sasa ukiwateka, ukikuta ni mbaya ilikuwa imewateka uende uchome. Hapana, Mungu amesema ya kwamba unapowaokoa usipunish yule ambaye alikuwa amewateka. Na ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu sheria ya Mungu ni sheria ambazo maisha yamejengwa juu yake, na uvunjaji wa sheria tukaweza kuona ndio inaleta destruction. Na ndio sababu Yesu akaomba ombi akasema, Baba, naomba uwasamehe kwa sababu hawajui kile ambacho wanachokifanya. Kwa hivyo kama kuokoa kunahitaji kuharibu waliokuwa wameteka, Serikali ya Mungu ilikataa, ama Yesu aliweka wazi na akasema ya kwamba kuokoa hahitaji kuangamiza aliyekuwa amefanya nini? Ameteka. Na pia ukisoma kitabu cha Matendo, hiyo tumezungumzia Matendo 7:59, Stefano alipopigwa mawe alisema nini? Alisema nini msomaji?
Wasamee Baba yangu hawajui.
Sasa unasema ama unasoma?
Matendo 7:50
Soma. 9. Inasema
Wakampiga kwa mawe Stefano, naye akiomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Akapiga magoti akalia kwa sauti kuu, Bwana, usiwahesabie dhambi hii.
Ndio.
Akiisha kusema haya akalala.
Kwa hivyo akasema Bwana usiwahesabie dhambi. Bwana akasema usiwahesabie dhambi, usiwahesabie dhambi hii. Kwa maana gani? Hawajui kile ambacho wanachokitenda. Kwa hivyo unapotenda haki haihitaji umwangamize aliyekuwa ameleta mateso. Inahitaji pia yeye umsaidie aweze kuelewa ni nini ambacho hasa Mungu ilikuwa nia yake ya kufanya ukombozi, kwa sababu hata siku moja atakuja kuokolewa. Kwa sababu kama kwa mfano kama Sauli ambaye tuliweza kuzungumzia tulipokuwa tunaanza, tuseme alipokuwa anatesa kanisa la Mungu akidhani ni Mungu anafanyia kazi ama ni Mungu anafanyia ibada, angeuawa. Watu wengi siku ya leo ambao walipata injili kupitia Paulo hawangepata. Si ni kweli? Kazi kubwa ambayo alikuja kuifanya ingefikia mwisho. Na ndio sababu maandiko inafundisha, inasema ya kwamba those who will be close to Christ will be those who have drawn to sin so long. Wale ambao watakuwa karibu sana na Yesu ni wale ambao wamedumu katika dhambi ama walikuwa mateka wa dhambi kwa muda, na shetani amewaweka majeraha, na wakati ambapo walipata nafasi ya kupenya na kumwacha shetani hawatapatikana kwake tena. Kwa hivyo kutenda haki inahusu nini? Inahusu kumuokoa aliye mateka bila kuangamiza aliyekuwa amemtesa. Na habari hii Yesu akasema itahubiriwa katika ulimwengu wote, na ikihubiriwa katika ulimwengu wote ndio mwisho utakapokuja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ako na swali? Nani ako na swali? Hakuna swali, si ndio? Wangapi wameelewa? Asante sana. Kwa hivyo kwa sababu ya muda ningetaka tuweze kutimia mwisho pale, kwa sababu naona hakuna swali, na tuweze kuomba. Baba wetu na Mungu wetu unayekaa mahali pa juu zaidi, tunakusifu, tunakushukuru, tunasema ni asante, jina lako litukuzwe. Asante kwa nafasi njema ambayo umeweza kutupatia tukazidi kuchunguza neno lako na ukazidi kuwa Baba wetu na Mungu wetu ambao umetufunulia siri ambazo hatukuwa tumezijua. Zidi kutufanyia restoration na kutufix kwako Baba, na kutuumba upya mahali ambapo tumekoseshwa na dunia, na turudi kwako hata kama tumepunguka, tuweze kuwa wakamilifu tena jinsi ulivyo tupangia sisi. Ombi letu tunaomba tuwe baadhi ya wale ambao wameitwa na wamechaguliwa, na utupe nguvu ya kung'ang'ana kuweza kuingia pale, kwa sababu Baba, bila wewe hatuwezi na nguvu yetu. Na tukipatikana tukiwa washindi mwisho wa mambo yote, tazidi kusifu na kushukuru na kuinua jina lako. Ndilo ombi letu la pekee katika jina lako Yesu, tuomba moja na kuamini. Amen.